Basi neno letu la leo au kichwa cha somo nimekipa kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Kwa anayeandika, kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza ni kitu chenye umuhimu ambacho kinapewa kipaumbele. Kuna vitu vingi vya kuvipa vipaumbele, lakini tunapokuja kwenye masuala ya Mungu, Mungu ndo wa kwanza kupewa kipaumbele, kwa sababu Mungu ndio anayeweza kukufanya wewe maisha yako yastawi. Mungu ndo anayeweza kukufanya wewe maisha yako yabarikiwe. Kuna vitu vingi vya kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Mfano, ukimtumainia Mungu, zipo faida nyingi ambazo hapo baadaye tutakwenda kuzisoma. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukasome Luka 10 mstari wa 27. Kwa anayesoma naomba nisaidie kusoma hapo. Luka 10 mstari wa 27.
Luka sura ya 10 mstari wa 27, Biblia inasema, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako.
Amina. Tumeambiwa hapa tumpende Mungu kama nafsi zetu, roho zetu, na kama tunavyojipenda sisi wenyewe, hata majirani zetu. Unapompenda jirani yako ni kiwakilishi kwamba wewe unamwakilisha Mungu kwa kumpa nafasi ya kwanza, kwa sababu jirani yako anaweza kusaidia pindi unapopata matatizo. Jirani yako ana uwezo wa kusaidia pindi unapokutwa na shida. Kwa sababu gani? Ndugu zako wako mbali, lakini jirani yako unaishi pale karibu ndio kama msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tupende kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Penda kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako, hata kazini kwako unapoenda, Mungu awe kipao chako cha kwanza, kwa sababu Mungu ndio anaweza kufanikisha. Usingepata kazi kama hiyo kama Mungu asingekupa hicho kipawa. Mungu ndo anaweza kuhusika na vitu vyote. Watu wa Mungu, amena. Tupende kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Hata tunapokuwa sisi wanafunzi katika masomo yetu, tupende kumpa Mungu nafasi ya kwanza, kwa sababu hayo masomo Mungu ndo anayeangalia. Hayo masomo Mungu ndo aliyewapa wazazi wetu akili za sisi kutupeleka shule. Unapokwenda shule, penda kumtanguliza Mungu katika nafasi ya kwanza. Tumeelewana wanafunzi wenzangu? Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa mitaani pia lazima umpe Mungu nafasi ya kwanza, kwa sababu mtaani kuna mambo mengi, kuna wahuni, ukaweza, kuna maajali, kuna matatizo ya kila aina. Lakini unapoamka asubuhi ukamwambia Mungu, ninajikabidhi mikononi mwako siku ya leo, pengine labda Mungu alipanga kuepushe na ajali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapompa Mungu nafasi ya kwanza, maana huko mtaani kuna mambo mengi, ukaweza ukapita barabarani ukapitiwa na gari, lakini kwa kuwa asubuhi ulijikabidhi mikononi mwa Mungu, lakini Mungu akakuepusha na ajali. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa kanisani pia tupende kujitoa. Sio kila siku unakaa tu unakuja kanisani, lakini unatakiwa ujitoe wewe mwenyewe. Tumeambiwa umpende Mungu wako kama unavyojipenda wewe mwenyewe kwa nguvu zako zote. Jitoe kwenye kila kitu. Mungu ndo azidi kufanya. Amina. Siku hizi watu wa Mungu tumekuwa tunategea kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Ndugu zetu hawa Waislamu hawa, inapofika muda wa swala wanafunga kila kitu walicho nacho wanakwenda ibadani. Lakini sisi muda wa ibada hatumkumbuki Mungu. Hata ibada za katikati hatuji, tunasingizia kazi. Hiyo kazi ungeipata wapi kama sio Mungu? Tupende kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Unapopata kazi, kazi sio kitu cha kukufanya uache kuwa Bennett na Mungu. Kazi sio kitu cha kukufanya uache kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muda ibada ukifika, mwambie bosi wako mimi nakwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mifano ya watu ambao kwenye Biblia walikuwa wanamtumikia Mungu. Mfano wa kwanza, Daudi. Mtumishi wa Mungu Daudi, tunaona kwamba alikuwa kijana jasiri ambaye alipenda kumtanguliza Mungu katika maisha yake. Hata pale wakati alipokuwa anapigana na Goliath, alimwambia wewe unanijia kwa upanga, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana. Amina. Wanatakiwa kila kitu unachokifanya umshirikishe Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tupende kumwiga Daudi kwa moyo wake wa ujasiri na ushujaa. Hata matatizo unayokutana nayo kwenye familia yako, umpende kumshirikisha Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Zipo changamoto nyingi. Mimi nimependa sana yule baba hivyo kuja hapa kusema mama yake amepata ajali, sijui ndugu zake, lakini hakunung'unika. Kitu cha kwanza alichokuja kusema ni kumshukuru Mungu. Baba, Mungu akubariki sana. Kwa sababu gani? Mtu unapopatwa matatizo usikimbilie sehemu nyingine, usikimbilie kuhuzunika, njoo kanisani moja kwa moja, hata misiba pia, kwa sababu Mungu ndio mwenye uwezo wa kutoa roho na sio mtu mwingine. Usikimbilie kulia, mshukuru Mungu kwanza. Lakini baba huyu akaonyesha moyo wa kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Akaja hapa akasema napenda kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu baba ana moyo wa ujasiri, na sisi Wakristo tunatakiwa tuwe na moyo wa ujasiri. Tupende tumshirikishe Mungu kwanza mambo yetu. Unapopatwa tatizo usikimbilie kumwambia jirani, usikimbilie kumwambia mtu mwingine kwanza. Muulize Mungu, muombe Mungu, Mungu naye atajibu. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi naitwa Reuben Obed Bagendana, ni mwalimu wa watoto mahala hapa kanisani katika kanisa la FPCT Tanga City Center Church. Leo imekuwa ni siku ya baraka kwetu kwa sababu ilikuwa ni kilele cha wiki la watoto. Wiki la watoto kimsingi linaadhimishwa katika makanisa yote ya FPCT mwishoni mwa mwaka, na tunaanza Jumatatu, Jumapili inakuwa ni kilele. Kwa hiyo katika tawi letu leo tumeadhimisha namna hiyo, kama unavyoona kwamba watoto wameweza kuvaa nguo za tofauti ambazo zisizo za kawaida, wamependeza sana. Lakini vile vile tumekuwa na program kuanzia Jumatatu, Jumanne mpaka leo Jumapili, ambapo katika siku ile ya Jumatatu, Jumanne na hata Jumatano ibada, watoto waliongoza ibada, watoto walifanya usafi katika mazingira ya kanisa, watoto waliweza kuwaona wazazi na kuwatia moyo, waliweza kufanya mafundisho katika ibada za Jumatano na ibada za Ijumaa na leo Jumapili pia watoto wamehubiri, watoto wameimba nyimbo, watoto wamefanya maonyesho mbalimbali ambayo yanakuwa na wajenga wa Kristo kwa ajili ya ukamilifu, kwa sababu tunajua sisi kama Kristo tunapaswa kujifunza neno la Mungu mara kwa mara kadri iwezekanavyo. Kwa hiyo watoto wamefanya hivyo wakilifundisha kanisa katika wiki hili ambalo leo kilikuwa ni kilele. Na zaidi tunaweka utaratibu katika wiki kama hili, watoto wapate chakula, wapate vinywaji ili waweze kufurahi. Kwa hiyo ni siku ya tofauti ambayo tunapata mara moja kwa mwaka, na tunapoipata Basi watoto wanafurahi, wanapendeza na wanafanya mambo mazuri. Asante sana, labda niwakaribishe watoto wao wanaweza kuzungumza machache katika yale ambayo wamejifunza leo.
Kwa majina yangu naitwa Glory Poko Bembe, ni mtoto chipkizi katika kanisa hili la FPCT Tanga City Center Church. Kwa siku yetu ya watoto imekuwa ni siku nzuri sana, lakini pia tumeweza kuhitimisha siku hii ya leo Jumapili. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru walimu wetu pamoja na wazazi wetu pamoja na viongozi wetu ikiwemo Baba Askofu Mkuu pamoja na mama. Lakini pia tumeonyesha ushirikiano mkubwa kwa walimu wetu pamoja na wazazi wetu, wameweza kutufundisha vyema hadi kuhitimisha siku ya leo. Na siku ya leo tumeweza kufundishwa kwamba tuweze kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Hivyo basi tunaomba wazazi pamoja na walimu wetu na sisi wenyewe tuweze kujiongoza ili tuweze kumpa Bwana Yesu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Ni mimi Glory Paul, asante.
Kwa majina yangu naitwa Verishas Frenki. Katika ibada hii kilichonifurahisha sana watoto walivyoigiza na tulivyocheza pia, na Steve na walivyoigiza, Steve alivyofundisha tumtangulize Mungu katika mambo yetu yote, hata kukiwa kuna mtihani tumtangulize Mungu, hata kukiwa kuna kitu chochote tumtangulize Mungu. Na hata kwenye igizo kuhusu Yona, watoto wakaambia hapa ni sehemu yako, akafurahi sana. Na katika hili na kilele cha wiki ya watoto nimefurahi sana. Amen.
Haya, kwa majina naitwa Tabita Johannes Chacha, ni miongoni mwa watoto, ni chipukizi. Siku ya leo tulikuwa ni siku ya kilele cha watoto kitaifa. Tunamshukuru Mungu, sisi kama watoto tumeweza kufanikisha siku hii. Tumeweza kuwa na vitu mbalimbali ambavyo vimeweza kutujenga kiroho na kimwili, pia tumefurahia na tumepata chakula cha pamoja hivyo.